Lakini mpango wao mkubwa ni kufuzu kama kinara wa kundi kwa sababu kupunguza pressure, Na anasema ukifuzu kama kinara unapata favor robo finali.
Kupunguza pressure, robo finali. Favorite,
Unakutana na mtu ambaye amemaliza nafasi ya pili, hapa at the same time mechi yako ya pili unaicheza nyumbani.
Nafasi ya Unaanzia ugenini.
Unaanzia ugenini unakuja kumalizia nyumbani.
Akumbuke ligi ya mabingwa Al Ahly ishawahi kushika nafasi ya pili nyuma ya Simba. Kwa hiyo mpinzani wa pili anakuwa Al Ahly.
Na bingwa alienda kuwa Ahly ile msimu.
Kwa hiyo ni fakti ameongea, nimesikia, ni fakti nzuri kwa sababu zinampa challenge yeye mwenyewe kujitengenezea nafasi ya mbele zaidi. Kama anatengeneza mazingira, manake anaitaka hatua ya nusu fainali kwa vitendo, kwamba anajaribu kushindana kwenye group stage huku akiwaza ni nini mbeleni wanakitafuta, manake timu wanavyoiandaa, anavyoenda kwenye mchezo, anajua kabisa hesabu sio za leo tu, ni za kunifavor hata mbeleni. Lakini kimahesabu jinsi ambavyo kundi lilivyo, tayari kuna kizingiti cha watu wawili ambao unashindana nao kwa kiasi kikubwa, ukiacha CS Sfaxien ambaye tayari naye anaonekana ameshadondosha alama kwenye michezo miwili.
Miwili, yeah.
Tayari Simba na watu wawili wa kushindana nao kwa kiasi kikubwa. Ukidrop 2 point, nafasi yako hata ya pili inaanza kuwa na mashaka. Kwa hiyo hesabu zake zinabidi kuwa kali sana. Je, nikitazama atakaposafiri kurudiana na CS Sfaxien ugenini, anao uwezo wa kumfunga Bravo.
Atafanyaje?
Nilivyoona Bravo ya kipindi cha pili na nilivyoona Bravo dhidi ya CS Sfaxien, naona kabisa kuna changamoto ya kupata alama za ugenini hizo, either tatu ama hizo moja moja, kwa maana ukafosi sare, bado unaona ni changamoto.
Bravo naye.
Na base kwenye kikosi chake si timu ambayo iko kamili sana kiushindani, kwa sababu bado unakwenda kushindana huku unatengeneza timu. Ana bahati ya kupata wachezaji ambao wako imara, hawapati sana majeraha kwa wingi. Unatokea mmoja lakini una backup ambazo bado hazija click kwa level hiyo. Kwa hiyo inawezekana malengo yakawa makubwa, lakini kama anayaendea hivyo ni kitu kinachotia faraja kwamba hachezi tu kwa sababu anatafuta alama za kuqualify, lakini anacheza akijitengenezea mazingira ya malengo kwamba ni nusu fainali, nicheze vipi ili niweze kufika huko ninakokwenda.
Yes, Simba yeye atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya CS Sfaxien ambao nao tayari wapo Tanzania.